Hatari.
Toto lina shape. Toto hatari, watoto wanaishi huko watu kama nyinyi hamjui. Toto wana vidogo.
Yes, so ni kama unavyoona yani, I don't want to say so much.
Shape shape. Toto la
We mwenyewe unaona, mwenye macho haambiwi tazama.
Naitwa
As you see, it's the lady and Diamond Platnumz.
Mrs.
This is lately.
Nasib Abdul
Hii video imepostiwa tu na Mange Kimambi jana, I think jana, and yeah, it's what you are seeing.
Juma.
It is what it is, and it's still the story of a playboy with the naive lady.
Toto nalionaje hili?
So
Toto zuri.
Hatari.
as we know, whatever has been going on between Zuchu and Diamond Platnumz, the on and off relationships, and people telling Zuchu that Diamond is fooling you and whatsoever, but nani Zuchu yeye haelewi.
Toto lina shape. Toto hatari, watoto wanaishi huko watu kama nyinyi hamjui. Toto wana vidogo. Shape shape. Toto la
So Valentine's Day comes, Diamond Platnumz message ya Zuchu, wewe ni kama nini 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 nini, sijui kama nini ile kitu ndio nini nini, of which I didn't find any meaningful, genuine message to someone that you love. Unamwambia tu nini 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 and then ukasema achane na viinzi vya Instagram. So what is that yani? That is not even a message to send someone you really love, ambayo hata Zuchu mwenyewe hakuijibu immediately yani. I don't know why Zuchu did not answer that message of Valentine's from Diamond Platnumz. Alikuja akaijibu baadaye akasema kwamba nakupenda pia mimi and nini nini nini, pole kwa kuchelewa na siondoki. Alimaanisha kwamba hatawahi ondoka kwa Diamond Platnumz. Alafu pia baadaye Zuchu akaonekana ndio amempelekea Diamond Platnumz ua. Na watu wakasema sana kwamba Diamond Platnumz ndio alikuwa anafaa ampatie Zuchu maua na wala sio Zuchu ampelekee Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu walimsema sana Zuchu kwamba anajipendekeza Diamond, anamfanyia madharau, lakini Zuchu ni kama yeye haoni, maskini. Ni upofu, ni upofu wa mapenzi. Kwa hiyo baada ya hiyo jana sasa, Diamond Platnumz akaenda akafuta ule ujumbe ambao alikuwa amemtumia Zuchu wa Valentine's Day, and people were like, what's going on? Mbona huyu mtu ameenda tena akafuta message? Ama watu wanatuchezea akili jamani. Aya, so baada ya kufuta message hiyo tena, Mange naye ndo sasa akaja akapost hiyo video ambayo nimekuwekea hapo, ambayo ilikuwa ina play hapo mwanzo video yangu ikianza, ndio hiyo video ya msichana na Diamond Platnumz. Mange akasema kwamba Khadija Kopa inabidi aende amshikilie mtoto wake kabisa, kwa sababu ataanguka na pressure kwa sababu ya tukio ambalo Mange anaenda kulipost, na tukio lenyewe ndio hilo hapo. Diamond Platnumz na huyo mwanamke akimshikashika mbele ya hadhara, yani hata haoni aibu. Haoni aibu. Na kwa sababu kuna hizi speculations kwamba they are soon going to wed na watachinja ngamia 21 kwenye harusi yao. Sasa sijui who is fooling who. Sijui sasa ni kiki ndo anatafuta ama ni nini, I really don't know. And if it's not kiki, yani if it's true this video of the lady with Diamond Platnumz, if this video is very very true, yani itakuwa basi Zuchu maskini yeye hana akili, alafu pia Diamond na yeye atakuwa yani ana madharau ile amepita kiasi kabisa. So what? Baada ya video hiyo kutrend, Diamond Platnumz akaja na yeye akapost katika Insta story yake akisema kwamba nimeona kwamba kuna video ina trend na hiyo video si ya ukweli, imetumwa tu kunichafua. Hiyo ni video ambayo ilichukuliwa miaka 2 iliyopita, alafu pia tushaachana na huyo mtu. Hebu acha nikusogezee hiyo posti ambayo Diamond Platnumz ameiweka. So post ya Diamond Platnumz inasema hivi: nimeona kuna clip zinasambazwa mtandaoni zinazonihusu. Clip hizo ni za zamani, mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka 2 nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka 2 sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasamehana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia clip hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hili Lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. So huo ndo ujumbe wa Diamond Platnumz ambao ameupost leo baada ya hizo video za yeye na huyo mwanamke kusambaa. Amesema kwamba huyo ni mwanamke ambaye alikuwa naye kitambo takriban miaka 2 iliyopita, lakini sasa mwanamke huyo ameamua kumblackmail kwa kuzivujisha hizo video mitandaoni ili atengeneze hela, lakini pia amesema kwamba taratibu za kisheria zinafuatwa, manake ameshalifikisha jambo hilo mahakamani. So we never know if it's true ama sio ukweli. Yani watu hapo wamechanganywa kabisa, hawajui kabisa ni kipi ambacho watafata. Watafata Mange Kimambi ndio mkweli, watafata Diamond Platnumz ndio mkweli, ama what exactly watu wafate. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba maybe Diamond Platnumz na huyo msichana wamepanga waposti hizo video ili wamtrendishe. Yani kuna comment nimeona mtu amesema hivyo, maybe Diamond Platnumz na huyo msichana wamepanga waposti hizo video ili story ya Diamond izidi kutrend. Si unajua inasemekana wanazima kutrend kwa harusi ya Aziz Ki na Hamisa. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wamesema kwamba inawezekana kwamba huyo mwanamke na huyo Diamond Platnumz wamepanga wavujishe hizo video alafu sasa iwe gumzo, yani wawe wanazungumziwa, lakini kama sio hivyo kwamba wamepanga. What's going on with the Zuchu now? Sasa kwa sababu nimeona sasa hivi Karima Story amepost kwamba Zuchu amefuta tena post ambazo walipiga picha ambazo walipiga na Diamond Platnumz kwa harusi ya Juma Jux. Right now nimeenda tu kwa Karima Story na nimeona kwamba ameposti kuwa Zuchu na yeye amefuta zile posti ambazo za picha ambazo walizipiga kwenye harusi ya Jux yeye na Diamond Platnumz. So I don't know what is really going on. Who is fooling who? Nani hapa anafanywa mjinga? Who is fooling who? Diamond fooling us, Diamond fooling Zuchu, or Zuchu and Diamond fooling us? We never know. Tunangojea sasa kitu ambacho kitatokea huko mbele. Kwa hiyo, kwa sababu Diamond Platnumz amesema kwamba yeye jambo hilo ameshalifikisha mahakamani, na kama tunavyosikia huko Zuchu na yeye amefuta picha ambazo walipiga na Jux, walipiga na Diamond Platnumz kwenye harusi ya Jux. So this relationship is just on and off, on and off. Haya, sawa. Okay, niandikie mtazamo wako hapo kwenye comment section. Unaonaje wewe? Who is fooling who? Nani hapa ni mjinga, nani ni mwerevu? Niandikie maoni yako hapo kwenye comment section, alafu vile vile usikose kulike, kusubscribe na la muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.